إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز من اتقى. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika amefaulu yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Ikhwani wa ahbabi fillah, khutba yetu leo kwa ufupi kabisa tutazungumza habari za kuhusiana, unwani inasema wapeni haki wale ambao wanastahiki kupewa haki zao. Wapeni haki wale ambao wanastahiki kupewa haki zao. Tumezungumza watu wane tu, hali ya kuwa wanaostahili kupewa haki ni wengi, lakini tutazungumza vitu vinne kama tutapata fursa au tutadokoa dokoa katika sehemu hizo. Ndugu zangu katika imani, hakika ya huquq fil Islam ni muswana. Haki katika Uislamu ni jambo ambalo limehifadhiwa na Uislamu. Uislamu ni dini ambayo inaangalia kila mwenye haki yake, basi haki yake ni lazima ihifadhiwe, na haki yake ni lazima ichungwe, na haki yake ni lazima iangaliwe kwa kina, kwa sababu haki hiyo maadama inaugusa Uislamu. Kwa hiyo Haki katika Uislamu ni jambo ambalo lazima lihifadhiwe, na muumini wa haki kabisa ni yule ambaye anaijua haki na akajilazimisha nayo kushikamana nayo na akaihifadhi haki hiyo. Ndiyo maana baadhi ya wanawazuoni wanasema, idha aradta an ta'rifa alhaqa fa'rif ahlahu, ukitaka kuijua haki iko wapi, cha kwanza kabisa wajue wenye haki ni akina nani, hii haki mwenye nayo ni yupi, ili uweze kuisimamia haki hiyo na kuitekeleza, kumpatia mtu haki yake anastahili kupewa haki yake. Ndio wakasema hivyo, ukitaka kuijua haki basi muangalie kwanza mwenye haki ni nani. Na hiyo ndiyo sira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume. Akasema, fama arsala Allahu rusula wa anzala alkutuba illa lihtiqaqi alhaqi wa iqamati aladli. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwatuma mitume isipokuwa aliwatuma kwenda kuhakikisha haki inapewa nafasi yake na kusimamisha uadilifu. Ndilo lengo kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume, kwamba wafike wasimamie haki. Wakishaisimamia haki, alafu wafanye uadilifu katika kuisimamia hiyo haki, wasifanye kwa hawa za nafsi zao na wasifanye vile ambavyo wanaona wao kwenye rai zao. Akawapa nyenzo ya kusimamia haki. Fala yudhayyau ala sahibi haqi haqquhu, na yule mwenye haki haki yake isipotezwe, bali ni wajibu kutekelezwa haki hiyo kwa kila hali ya amani, kwa kila hali ya utulivu, na itekelezwe kwa kuangaliwa kwa kina sana. Haki yake ni lazima aipate bidiqin wa itqan, yaangaliwe kwa kina, huyu mtu yeye anasema hiki kitu hiki ni haki yake, basi yaangaliwe, je, anastahili kupewaje haki yake? Asidhulumiwe haki yake kwa sababu ya unyonge wake aliyokuwa nao. Asidhulumiwe haki yake kwa sababu si katika ahlu dhimma wa sehemu hiyo. Asidhulumiwe haki yake kwa sababu hana masurufu. Asidhulumiwe haki yake kwa sababu hana wasita wa ndani ya sehemu hiyo. Lazima haki yake iangaliwe na aweze kupewa haki yake, kwani haki ikipatikana basi yaumul hub, mapenzi yataenea katika jamii, na vile vile itaenea sifa nzuri na njema kwa wanajamii wa sehemu hiyo. Kisa maarufu cha Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wakati ameangusha dir'i yake ya vita, element ile ya vita imeanguka, ile ikaokotwa na Yahudi. Yahudi alivyoiokota ile, ikaonekana kwamba ile dir'i imeokotwa na Yahudi. Ali bin Abi Talib akaenda kushtaki kwamba mimi nimepoteza dir'i yangu, lakini alikuwa nayo ni fulani. Ikabidi ipelekwe mahakamani. Kupelekwa mahakamani, hapa tunajifunza kitu fulani. Pelekwa mahakamani, akaitwa Ali bin Abi Talib, akaambiwa ithibitisha kwamba hii diri ni yako. Akasema diri hii ni yangu. Nani shahidi wako? Mwanangu. Hapa inatuonyesha kwamba ushahidi wa mtoto kwa mzazi wake unakataliwa, kwa sababu hawezi akaenda kinyume. Yahudi alisema ni yangu.
Lakini alama zote alizozitoa Ali bin Abi Talib zote ile diri inazo. Tatizo ni moja tu, nani shahidi wako? Shahidi yangu, shahidi wangu mimi ni mwanangu Hassan na Hussein. Akaambiwa hapana. Kadhi akasema hapana, wewe bwana chukua diri yako uondoke zako. Akachukua diri akaondoka. Lakini akafika akasema, roho ikamsuta. Waswahili wanasema roho ikamsuta. Akasema hii diri sio yangu, hii diri ni yake. Angalia pale, kadhi yuko chini ya utawala wa khalifa, lakini hakupindisha haki, kwa sababu ushahidi wa mtoto mbele ya mzazi wake hautakikani. Hakupindisha, akampa haki yake kwamba hapana, wewe ushahidi wako hakuna, hata kama ulivyozungumza vyo kwenye diri, lakini diri ya huyu hapa. Akaipeleka haki, akampa haki yule ambaye ilikuwa akasema ni yake. Itaenea uzuri katika jamii, jamii itakuwa katika hali nzuri. Na ikiwa haki, kila mtu anapewa haki, basi ile bughdha, kuchukiana, mifundo, husda zitaondoka katika jamii, baghdha zitaondoka katika jamii, hiqdu zitaondoka, kwa sababu kila mmoja anaipata haki yake. Lakini dhulma ikitawala, ikawa watu, mtu unamuona wazi kwamba ni haki yake, lakini hapewi haki yake kwa sababu sio sahibul makan, sio mtu wa eneo fulani, wala pale yeye hana mtu wa kumsaidia. Lazima kutateka chuki, husda na watu kufanyiana mambo mabaya. Lakini haki ikiwepo itafuta kila kitu, hata ile kaswatul qulub, watu kuwa na nyoyo za usuavu zitaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akizungumzia mitume kwamba yeye kawatuma, malengo ya kutoa mitume, akasema qad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika kabisa tumewatuma mitume wetu kwa hoja mbalimbali, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na tukateremshia vitabu, sheria na mizani ya kupima kwamba huyu ni haki, apewe haki yake. Nini lengo lake? Liyaquma nnasu bilqisti, ili watu wasimamishe uadilifu, ili watu wawe ni uadilifu, kwa sababu haki ikipatikana na uadilifu utapatikana, lakini haki ikikosekana uadilifu utakuwa hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutekelezeni haki, tuwape wale wenye haki, tuwape haki yao. Miongoni mwa haki kubwa kabisa ni haki ya uhai, haki ya uhai, haki ya kuishi. Kila mmoja ana haki. Hata hizi katiba hizi za kiserikali za kitaghuti zinasema jambo la kwanza kabisa, kila mmoja ana haki ya kuishi. Ni lazima aweze kulelewa, yusanu haquhu, haki yake ni lazima ihifadhiwe, haki yake ni lazima ichungwe, isiwe haki yake inavunjwa bila ya sababu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo ni lazima haki ya nafsi, haki ya maisha, watu lazima waiangalie. Huyu ni mwanadamu, lazima aishi. Haki hii inachukua nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Uislamu umedhamini haki hii ya maisha mwa mtu kuishi. Amesimamia haki hii Allah subhanahu wa ta'ala, na akatoa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aina ya jinsia, kwa kila aina ya rangi ambazo sisi tunazo, na kila aina ya jinsi ambazo tunazo, mwanamume au mwanamke, awe mdogo au awe mkubwa, ni lazima awe na haki yake. Leo hii ndio kuna mashirika mbalimbali, kuna haki za kina mama, kuna haki za watoto, kuna haki za wanawake. Lakini haki zile wao wanavyozitafsiri ni tofauti na Uislamu unavyozungumza haki zile. Wakati mwingine haki zile zinapingana kabisa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafika eti mtoto akifikia miaka 18, baadhi ya nchi akifikia miaka 16, basi yeye ana haki ya kujitenga na mzazi wake, na wewe mzazi umgaie mali yako ili akaanzishe maisha. Tofauti na Uislamu. Uislamu ataka alelewe, kama ni binti akae nyumbani mpaka atakapokuja kuolewa, na huko atakakoachika huko lazima arudi tena nyumbani, aje aripoti nyumbani, akae chini ya mzazi wake. Kwa hiyo wao wanaitafsiri haki hii kwa mtazamo wao, lakini haki hii Uislamu inaangalia kwa mtazamo wa uadilifu. Mfano haki ya kurithi, Uislamu ulivyotaja kwamba huyu haki yake arithi nusu zaidi ya mwanamke, ina maana kubwa sana. Miongoni mwa maana zake ni kwamba huyu hata kama atarithi mali zake pamoja na kaka yake, lakini bado yuko chini ya kaka yake. Kaka yake ataitumia mali yake kumlea dada yake ambaye amerithi pamoja naye. Lakini leo wao wanaona kwamba Uislamu unambana mwanamke, lakini mantiki si kwamba hawajui, wanafahamu, lakini mantiki ya Uislamu kufanya hivyo, wao bado wanaipindisha na kuona kwamba mwanamke anaonewa. Hapana, mwanamke bado yeye anawekwa katika hali ya kulindwa katika dini ambayo inamlinda mwanamke katika haki zote. Ni dini ya kwanza, dini ya Uislamu. Kwa hiyo maisha, haki ya kuishi, haki ya msingi sana katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mtu asijiue kwa dhana ya kusema kwamba yeye maisha magumu, asijiue kwa dhana ya kwamba eti yeye kwamba akikaa hawezi kukaa, afadhali afe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asitamani mmoja wenu mauti lidhurrin asabahu, kwa madhara ambayo yamemkuta, kwa tatizo ambalo limemkuta. Usitamani kifo. Wewe unasema afadhali afe akatulie. Nani kukwambia kwamba ukifa unakwenda kutulia? Nani kukwambia maneno hayo? Umeyatoa wapi kwamba wewe ukifa basi unakwenda kustarehe? Hizo amali zako ambazo umezichuma hapa duniani zimekutoshelezaje wewe? Umeziona kwamba zinakutosha kiasi kwamba mpaka unatamani ufe ukapumzike uingie janna? Usitamani kifo. Usitamani kwamba wewe utakufa utaingia peponi. Usitamani. Mpaka Mtume akasema, akatoa irshadat, ikiwa hapana budi lazima atamani kifo, basi aseme maneno yafuatayo. Haseme maneno yafuatayo. Mtume akatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu, nakuomba wewe, ikiwa mimi mauti kwangu ni bora kulikoni uhai wangu, basi Mwenyezi Mungu nifishe. Lakini ikiwa mauti kwangu ni tabu, basi Mwenyezi Mungu niache, kwa sababu nafsi haijui imebeba nini. Wewe hujui umebeba nini ambacho katika kapu lako la amali zako huenda utamani kufa, lakini kawa kapu lako la maovu ndio limejaa. Sasa kwa hiyo mtu asitamani kufa wala asitoe nafsi yake yeye mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani huyu ambaye anayua nafsi yake atakuwa amekasirika mara mbili, fi dunya wala akhira. Hapa duniani atakuwa amekasirika, amepata hasara kwa sababu haramaha haqa alhayati, ameharamisha nafsi yake haki ya kuishi. Utakuta mtu anakunywa sumu. Nakunywa sumu kwa nini?
Sababu za ovyo tu. Binti anakunywa sumu eti kwamba aliomba, alitaka kuolewa na mume, wazazi wamemkataa. Tabia za ovyo. Anaonekana kwamba wazazi wanamkataa mume kwa sababu ya tabia mbaya, lakini yeye anamng'ang'ania. Au kijana anajiua, anakunywa sumu eti kwa sababu amekataliwa na demu, mwanamke amemkataa. Basi kukataa kwa mwanamke, yeye anakunywa sumu, anakufa. Kwanza kabisa hapa duniani umeiharamishia nafsi yako kuishi, na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umeiharamishia nafsi yako kuingia peponi wewe mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kana fi man qablakum rajulun, anatuelezea walikuweko bwana mmoja kabla yenu nyie ummati Muhammad, huko bwana mmoja. Huyo bwana alikuwa amejeruhiwa au alikuwa na hali ambayo si nzuri. Huyu bwana fajazaa, yani kama vile mtu akapata hali ambayo ya huzuni huzuni, yani hana raha. Akachukua kisu huyu bwana akaukata mkono wake, akajikata mikono, damu zikatoka nyingi sana. Huyu bwana ikampelekea mpaka akafa. Alipokufa huyu bwana, na hadithi kudusi, alipokufa huyu bwana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, badarani abdi, amenifanyia haraka mja wangu kujiua mwenyewe. Maana yake kwamba mimi namchelewesha kumpa uhai ili nije nimfishe wakati wake. Badarani abdi, anafanya haraka mja wangu, kanifanyia haraka mja wangu. Basi malipo yake huyu bwana, haramtu alaihi aljanna, nimemharamishia kuingia peponi, hataipata pepo yangu kwa kujiua mwenyewe. Sasa unakufa mwenyewe. Kuna watu tulikuwa tunasali nao, tunafunga nao, tunasimama nao qiyam, tunafanya nao mambo ya khairati, lakini unasikia mtu amekunywa sumu amejiua. Wala iyadhi min dhalik. Allah atulinde katika hali hii. Wallahi ni mtihani mkubwa sana katika kizazi hiki ambacho kina ajala katika mambo ya kupata tharwa, kupata fedha, wana taabu sana. Kijana unajiua eti kwamba wewe maisha ni magumu. Mwenzangu muda miaka mitatu amekuwa na gari ana hiki, usitamani, hujui kazipataje hizo fedha, amin halali au min haram. Hujui hizo pesa kazipata kwa njia ya halali au njia ya haram. Maadaama wewe umekaa naye, rafiki yako unatembea naye, amekuwa tajiri, muombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe naomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya njia za nawe ufikie katika lengo hilo. Ndio kutamani kuzuri, ndio husuda nzuri ya kutamani mambo ya khairi. Lakini wewe unaona kwamba vile vile ni husuda mbaya, mpaka unajua hiyo ni husuda mbaya. Na yote nini? Una roho mbaya, unajiua, unatoa nafsi yako. Elewa kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe utapata mtihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu yangu katika imani, nawahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusijiue, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu wenyewe, kwani Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu ana huruma.
Anawahurumia waja wake wasizuue nafsi zao. Leo wewe akili timamu kweli, ukachukue kamba, waya, nguo, mkanda na vitu vinginevyo ujifunge tashndiq, unajinyonga kweli? Alafu umeswali dhuhuri, umeswali alasiri, tena mtu ana mkeka kuswalia alafu anajinyonga hapa mkeka kuswalia. Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, ukiwa unaumwa mpaka umekuwa na ajz, wallahi usichoke kufanya dawa, usichoke kwenda mahospitali. Nimetembea hospitali zote ngapi? Zote ngapi? Nilianzia Nyakato, nikaenda kule, nikaenda Bugando, Seketuri, ndio zote hizo, zote ndio hizo zote, kama ndio zote hizo. Naona afadhali nife tu, alafu kesho kuta unasikia mtu amejiua. Fanya dawa. Umeona dawa za hospitali hazifai, wako ndugu zetu wanauza madawa yale, nenda, uenda ukapona maskini, ikawa shifa yako iko huku. Au madawa ya huku, kumbe hakuna shifa, shifa yako iko hospitali. Nenda ukafanye dawa. Tadawu ibadallah, fanyeni dawa yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma ja'ala da'an illa ja'ala lahu dawaan, hakuweka ugonjwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akaweka na dawa yake. Wewe wajahila wajahilahu, alima man alima wajahila man jahilahu. Atakayejua dawa hiyo basi amejua, na atakayekuwa ni mjinga hajui basi hatuijua, lakini yuko ambaye atakuwa dawa hiyo lazima anaijua. Hakuna ugonjwa ambao una dawa, maneno tu haya. Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa, kwa sababu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq, mkweli wa kweli. Kasema kwamba kila ugonjwa una dawa yake, likulli da'in dawaun. Watu wa lugha wanaelewa ibara imekaaje hapo, likulli da'in dawaun, anaelewa hapo kwamba maana yake kila aina ya ugonjwa ina dawa yake. Kwa hiyo wewe kama hujui dawa basi wewe hujui tu. Sasa yule anayejua basi awafundishe wengine na wengine watajua. Lakini leo unajua kwa sababu eti umepatwa wewe na ugonjwa. Haki nyingine ndugu zangu ambayo inastahiki kufanyiana ni haki ya watu heshima. Mtu ana heshima yake katika jamii, wewe unamvunjia heshima kwa sababu eti aonekane kwamba yule mtu ni mtu mpuuzi wa chini, eti mtu mjinga mjinga. Unamsingizia mambo ili aonekane mtu ni mbaya. Yaani mtu unamvunjia heshima yake kwa sababu ya kumtungia uongo, kwa sababu ya kumsababishia ili katika jamii aonekane ni mtu ambaye hana hadhi, kumvunjia mtu heshima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akiwaambia maswahaba zake, tadruna arba riba inda Allah, nyinyi mnaijua riba kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanajua riba ni kuchukua ziada, uchukue ziada ya fedha. Siku hiyo akawaambia, je, mnaijua riba kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaojua hiyo. Mtume akasema, fa inna arba riba inda Allah istihlalu irdhi mri'in muslimin, ni wewe ukahalalisha kuivunja heshima ya mtu ambaye ni Muislamu, ukamvunjia heshima, ukaona kwamba kusema hayo wewe unastahiki, ni halali kwako wewe. Maandika peperushi, mwizi sikafanya nini, basi nenda ukaangalie uwizi kafanya ni lini. Lakini kwa sababu una chuki moyoni mwako, kwa sababu una husda, Una roho mbaya, una roho ya chuki, una roho ya hikdi, una roho ya bughdha, ndio maana unayafanya hayo. Lakini elewa ya kwamba siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuambia yathibitishe mbele yangu. Wallahi tunaingia katika mambo mazito sana. Yawe kwenye mizani kwanza. Haya yanasema usikurupuke. Ni kweli nimesikia, nimeambiwa, qila waqala wa kathratu sual. Katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia mambo matatu: qila waqala wa kathratu sual. Alisema fulani, tuliambiwa. Haya amekuambia athibitishe basi. Huna mambo haya, wenye nayo ni Mayahudi na makafiri, sio Muislamu. Mambo ya dhana dhana. Uislamu ni dini ya dalili. Uislamu ni dini ya kuthibitisha, sio dini ukaokote huko ulete. La, heshima, ukamvunja mtu heshima ni katika jambo, haki ya kumvunja mtu heshima ni jambo baya sana. Ndugu yangu katika imani, haki nyingine ni haki ambayo inafaa kulindwa, ni haki ya jirani, hata kama ni kafiri. Usimuudhi jirani yako hata kama sio dini yako, si Muislamu mwenzio, maadama ni jirani yako, ana haki ya ujirani. Na hata kama atakuudhi, basi wewe muonyeshe wema. Hata kama atakuudhi, wewe muonyeshe wema. Hata kama atakufanyia ya kukuudhi, wewe muonyeshe kwamba wewe ni jirani yangu. Akushtaki waambie ni jirani yangu, lakini maskini tu, haelewi nini maana ya ujirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alisema neno hili mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Alivyorudia neno hili, maswahaba wakasema, man ya Rasulallah, huyo ambaye ana imani mpaka matatu arudia, ni nani huyo ya Rasulallah? Mtume akasema, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye majirani zake hawana amani kwa shari zake. Mtu anamtungia jirani yake kesi ili mradi aje ampokonye kipande cha ardhi. Ingia kwa mwenzako, ili mradi uje umpokonye, ili mradi umfanyie ubaya, ili mradi umfanyie mambo ambayo sio. Wallahi, na tupo watu wenye sifa hizi wapo. Allah awaongoze inshallah. Wa mwisho ni yule, ni haki ya umali, wafanyakazi. Wafanyakazi wapewe haki zao. Usimdhulumu mfanyakazi kwa sababu eti ametoka huko amekuja kuomba kazi kwako, usimdhulumu. Mna wafanyakazi humo wanakaa miaka mitatu, miaka minne, hajapewa mshahara wake, hata chapaa, hata nururu hajapewa. Kuwekea na kuwekea na kuwekea, imefika siku nataka nikasalimie. Kwani ulikuwa uli, ulikuwa uogi, sabuni, si nini, unampangia, alafu unakuja kumkata maskini, una pesa unampa pesa kidogo. Ni dhulma hiyo, ni dhulma. Yale maneno kwamba a'tul ajira ajrahu, yale maneno kwa sababu na hadithi dhaifu kwamba mpe yule, ampe ule mwajiri ujira wake kabla ya kukauka yani jasho lake. Ni kwamba mpe mtu mshahara wake kabla, kama hali yako tereka, mweleze mshahara safari hii bwana, mwezi huu kidogo nitakuvukisha mpaka tarehe 10, tarehe 15. Kwa sababu gani? Na mimi hali yangu imekwenda kidogo. Wasallu ala nabiyikum karim. Waqad amarakum Allahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.